Wapiga kura zaidi ya 200 wenye vitambulisho halali vya kupigia kura wamenyimwa haki yao ya kupiga kura kwa sababu wamekuta majina yao hayamo kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Hii imefanyika kwenye kata ya Chipuputa na hii nimekwenda kuwitness mwenyewe kwa sababu nilikuwepo na nimekuwa na wapiga kura nikizunguka nao na nimekutana na msimamizi wa uchaguzi kumhoji imekuwaje matokeo, na kilichotokea kule, majina yote ambayo yana initials kwenye kata nzima, yani majina ambayo yana initials pamoja na kwamba yana namba za kupigia kura hayakubandikwa kwenye kituo chochote, na yakafanyika zaidi kwenye kijiji cha Naguluvi, mahali ambapo mgombea wetu alikuwa ni nyumbani kwao, lakini mahali ambapo kuna wapiga kura wengi na wengi walikuwa wanaunga mkono ACT Wazalendo. Mimi nilikwenda kufunga kampeni pale siku moja kabla CCM walikuwa wamefanya mkutano wao pale ukiwa na mahudhurio madogo sana na wakitisha watu wasiende, lakini siku niliyokwenda tumekuwa na mahudhurio mara tano ya wale ambao CCM walikuwa wamekuja. What they did ni kupunguza idadi ya wapiga kura zaidi ya 200 kwenye lile eneo wasiende kupiga kura. Lakini jambo la saba lililojitokeza ni idara ya usalama wa taifa kuingilia uchaguzi. Hili limejitokeza na hasa katika kata ya Kasingirima ambao tunazo taarifa ACT Wazalendo kuwa ukamatwaji wa viongozi wetu Kasingirima ulikuwa ni amri iliyotoka kwa watu wa usalama wa taifa. Na walitoa amri hii baada ya kuwa vijana wetu wamekuwa imara wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa vijana kuhakikisha kwamba hawatoruhusu kura kuingizwa kwenye masanduku na kuwadhibiti na kuzikamata, kwa sababu wao walifanikiwa kuwakamata wale wahalifu wakiwa na kura. Sasa ili kudhibiti zoezi la kuingiza kura liendelee, walichofanya ni kuwakamata lile kundi lote la wale viongozi na kwenda kuwaweka ndani, kisha baada ya kutangaza matokeo kuwaachia. Na jambo la nane, wakuu wa wilaya kuingilia mchakato wa uchaguzi. Na hii limefanyika kwenye kata ya Kabwe ambapo mkuu wa wilaya ya Nkasi ndugu Peter Lijualikali yeye ameshirikiana na watu wa CCM kwenda kushambulia wapiga kura, kuwakamata na kuwatisha, kitu ambacho kimepunguza kwa kiwango fulani idadi ya wapiga kura hasa vijana ambao walikuwa ndio hasa waliolengwa kwenye zoezi lililoendeshwa na mkuu wa wilaya hii. Lakini jambo la tisa, katika kata zote sehemu kubwa ya wasimamizi wa uchaguzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo tunatoa wito wa mambo yafuatayo kufanyika baada ya haya ambayo tumeeleza. Mosi, kiini macho maafisa na maafisa waandamizi wa serikali wanaweza kuwa ni wale wale. Ni kweli kuwa bado hatujapata kwa 100% yale ambayo yalikuwa ni madai yetu kwenye mabadiliko ya sheria ambayo yamefanywa. Hata hivyo, lazima tukubali pia kuwa yako mambo ambayo yamefanyiwa mabadiliko. Kwa mfano, kwenye sheria imeeleza wazi kuwa tunataka sasa mwenyekiti, rais asiwe na uwezo wa kuteua moja kwa moja mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume, na badala yake wafanyiwe usahili wa wazi, na baada ya hapo majina matatu yapendekezwe kwa rais ateue moja. Kwa hiyo hii ni achievements na ni mfano wa tume nyingi ambazo zimefanyika kwenye maeneo mengine. Suala la nani wanasimamia, badala ya kumtaja mkurugenzi moja kwa moja, inasema maafisa waandamizi wanaweza wakasimamia. Yako mambo ambayo tunadhani tutaendelea kuyadai. Yaani bado sheria haijakamilisha madai yetu kwa 100%. Lakini mwelekeo wetu ACT Wazalendo ni kuwa hatuto ignore achievement ndogo ambayo tumeipata kabla ya kuendelea kudai yale mapungufu mengine ambayo yanatakiwa kufanyika. Kama unakumbuka, nchi kwa ujumla wake inachohitaji ni mabadiliko makubwa ya katiba nchi yetu. Na hii ilikuwa tangu tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, ndio wito ambao tume za Nyalali, tume ya Shelukindo, tume zote zilizoundwa huko nyuma zilikuwa zinakuja na majibu kuwa majibu ya msingi ya kubadilisha mwenendo wa usimamizi wa mambo kutoka mfumo wa chama kimoja kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi ni uwepo wa katiba mpya. Mchakato wa kuendelea kuidai katiba mpya umechukua muda mrefu na umepitia hatua nyingi. Kwa sasa tulisema katika hatua ya awali yafanyike mabadiliko ya sheria. Yako mabadiliko ambayo yamefanyika, hayajakidhi matakwa kwa 100%, lakini wito wetu kwanza ni yale ambayo sasa tumekubaliana yabadilike yafanyiwe kazi. Yaani kwanza tuwe na tume ambayo ina structure hii, halafu tuidai hiyo tume nyingine. Na tutaendelea hivi. Kila tutakachokuwa tuna gain katika yale tunayodai tutakipokea, na tutaendelea kudai kile ambacho bado hakijafanyiwa kazi mpaka tupate total reforms. Sababu hatuwezi kupata in a single day, lakini pia tutaendelea kuidai kila inapokuwa hatujafikia kwa 100%. Swala hii tume ya haki jinai, mna matumaini gani? Kwa sababu matukio ya utekaji, Wito wetu hapa ni kufanyiwa kazi. Tumesema kuwa ukiondoa maelezo yale ya Rais Samia, ile melody ya 4R ambayo imeimbwa sana katika utawala huu wa Rais Samia, pamoja na uundwaji wa vikosi kazi cha Rais Samia na baadaye kupatikana ripoti ya kikosi kazi ambayo Rais Samia aliipokea na baada ya hapo kwenda kwenye hatua hizi zingine. Tunasema kuwa bado ACT Wazalendo tumekuwa tukitoa wito wa kuwepo kwa kalenda ya utekelezaji wa yale ambayo tumekubaliana. Kwa hatua ya kwanza, hii tume ya haki jinai iliundwa, na kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, haya ilikuwa ni moja kati ya madai ambayo ACT Wazalendo iliyatoa mara tu baada ya Rais Samia kutaka tuanze upya. Tukasema lazima kufanyike uchunguzi wa jeshi la polisi na yafanyike mabadiliko makubwa ya namna ya kuendesha jeshi la polisi. Na sisi ACT Wazalendo tukaja na mapendekezo kuwa